Umetulinda muda wote, umetulinda wiki mzima, umetulinda mwaka mzima, umetulinda kuanzia sisi tukiwa watoto wadogo mpaka muda huu. Jehova, tunaendelea kusema asante. Bariki msikilizaji ambaye anasikiliza Jehova, bariki msikilizaji ambaye anafuatilia katika runinga yetu. Jehova, tunasema asante, muonekanie, muinue, mtetee kwa jina la Yesu Kristo. Pigana na watesi wake Bwana, muinue, acha Bwana chochote ambacho atafanya afanyikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna Mungu kama wewe Jehova. Ulisema tukuombe na wewe Bwana utatusikia na utaitika. Kwa jina lako Yesu Kristo, pewa sifa na utukufu. Amen. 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 Haleluya, haleluya. Nakusalimu tena kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Leo ni siku nzuri tena siku muhimu sana ambayo tumebarikiwa, tumepewa na Mungu. Ni neema kubwa ambayo tumepewa na Mungu. Sijui unasikiaje. Mimi nikikuona hapa naona utukufu wa Mungu. Nikikuona ukiangalia video, mahubiri haya, naona ni utukufu wa Mungu. Kwa hiyo wewe ni baraka kwangu. Wewe ni mtu wa maana kwangu. Sababu sisi ni viungo vya ndugu kwa ndugu. Sisi ni viungo vya ndugu zetu. Ukiumia jua mimi nimeumia, na nikiumia jua wewe umeumia. Kwa hiyo ndio umoja na ndio undugu. Na hapo ndipo tutatoka mahali tukienda mahali pengine. Haleluya. Kwa ukweli tulikuwa na ndoto tofauti tofauti. Kuna watu tulikuwa na kipindi cha kusema kutafsiri ndoto. Kuna wakati tulikuwa na ndoto ya kutafsiri dubu. Dubu na tafsiri za dubu. Je, dubu akitembea anatembeaje? Kusikia una mambo ya dubu. Tukasema kweli hii mafunzo ni mafunzo mazuri sana. Tukasema sasa dubu, tulikuwa tumefika mahali tunasema kwa mama aliyeoleka ama kwa mwanamke aliyeoleka akiota dubu ina maana gani? Akiota dubu inakuja kwake ina maana gani? Akiota dubu huenda alikuwa barabarani akitembea, alafu anaona dubu imepita ama anaona dubu inamkimbiza. Je, hizo vitu zina maana gani? Kwa hiyo ndipo tunasema sasa siku zote ukiona dubu kwa barabara akitembea, wewe ukiwa ni mwanamke ina maana gani? Tuliishia mahali panasema hivi, ukiona dubu anakuja kikakaripia, ukiwa kwa barabara, ukiwa wapi, ukiwa ni mwanamke, unaona dubu anakuja ikasirika. Kuna vitu mbili. Jua katika ulimwengu wa roho kuna mambo hayaendeki mzuri tu. Familia yako, wewe na mume wako wa ndoa, munaenda kukua separation, utengano, yani kuachika kwa boma, kuachika kwa ndoa yenu. Kwa hiyo nikasema kila mtu, wewe kama ni mama ambao umeoleka, ukiota unaona ndoto ni kama dubu anakuja ikasirika, jua ombea familia yako, ombea ndoa yako, sababu kuna utatizo hapo ambayo hiyo tatizo mwenyewe itakaa ngumu kuitoa kwenye kichwa chako. Kwa hiyo nakuomba sana, ukiota ndoto hiyo unaweza ni DM ama uende ukimbie kabisa, ama upigie pasta wako, mchungaji wako ambaye mahali popote pale. Wewe sichague dini hapa, tunaangalia mambo ya kuota ndoto na tafsiri ndoto na tafsiri zake. Kwa hiyo wewe mama, ukiota ndoto unaona mfano wa dubu, ni sasa na kuota simba. Ukiona simba kwa barabara, unamuona simba mkali anakuja akikukaribia. Kuna vitu mbili katika ulimwengu wa roho, hauko sawa tu. Unaona katika ndoa yako huyuko sawa, na kama uko sawa, jua unaenda kubomoa, unaenda kuachika. Sawa sawa na hiyo sasa, na ni baba bado sasa, sababu hiyo ndoto inafanyaje? Ukitoka ukiwa ni mama ama baba watu mbili, kama umeoa ama umeoleka, ukimwota dubu amekuja amekasirika, ni hiyo moja, ni sawa sawa na simba. Kwa hiyo ndoto ya simba tutakuja nayo polepole, tukiangalia polepole. Sasa kwa hiyo siku ya leo niko na mambo mengi sana hapa, niko na vitu mingi sana Watu wananiuliza, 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 wanakuja wananiambia, "Prophet, Prophet, naomba maombi, naomba uniombee, naomba uniombee hivi, nimeota hizi, nimeota hizi, nimeota hizi." Sasa na mimi bado ndoto zenye huwa unaota ukinipigia simu huwa ninaziandika. Ndoto zenye ukiniambia tu ndoto zako huwa ninaziandika, alafu naenda mbele zake Mungu na muuliza Mungu tafsiri ya hizo ndoto, ili tusiongozwe na miili. Sababu naweza kuwa yes, naweza kuwa najua hizo tafsiri direct, najua ukiota hivi na hivi na hivi, najua moja kwa moja, najua maana yake, tafsiri zake, lakini lazima niende mbele zake Mungu, na nikienda mbele zake Mungu ninajua ndipo majibu zote huwa zinatoka, ndipo kila jibu linatoka. So kwa hiyo watu wengi wananipigia simu wakiniambia, "Prophet, naota hivi, naota hivi, naota hivi, naota hivi." Sasa kuna ndoto zingine za watu ambao walikuwa ni watu sita ambao wamenipigia simu wanaota kitu moja ambacho kinakaribiana na tafsiri ni moja. So inaonekana kwamba huenda hata wewe uko bayana ya watu hao ambao huwa wanaota ndoto za aina hii. Kwa hiyo ni vitu ambavyo si vya kawaida, tena ni vitu ambavyo vinatufaa twende mbele zake Mungu sana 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 sana. Inafaa twende mbele zake Mungu sana sana sana, sababu sisi tuko katika mlengo wa Mungu, uko katika mlengo wa Mungu. Yes, chochote, kiumbe chote kiko katika mlengo wa Mungu, sababu alisema siku za mwisho nitamwaga, nitaachilia roho wangu kwa kila kiumbe, kwa kila kiumbe, na nitaandika sheria katika mioyo zao. Kwa hiyo uko na sheria ya Bwana ndani yako, uwe umeokoka ama hujaokoka, ama umefika msalabani ama hujafika msalabani, lakini jua umebeba sheria ndani mwako, sababu ukizini ama ukitenda dhambi yenyewe utajua mimi nimetenda dhambi. Endapo hujaokoka na hujui kanisani ni wapi, utajua umetenda dhambi. Sababu gani? Hiyo sheria ya Mungu iko ndani ya moyo wako. Kwa hiyo sasa tunatafsiri hizi ndoto moja kwa moja, lakini acha tuendeleze kidogo kuhusiana na ndoto za dubu, alafu hao wengine tutakuja tupatane kwa zingine tafsiri ya ndoto zingine, lakini nitawatafsiria bado nao, lakini kwa saa hizi acha kwanza tushike kidogo kwa ndoto ya dubu. Ukiota dubu, ukimwota dubu, tulisema ukimwota dubu akiwa anakubeba, ukiwa na furaha, ukifurahia, jua kuna mafanikio ambayo yanakuja kwako haraka haraka, kuna mafanikio ambayo yanakuja kwako. Kwa hiyo tukasema penda usipende, mafanikio hayo yatakuwa. Upende usipende, omba usiombe, lakini mafanikio hayo yatakuja. Lakini sasa mimi huwa nasema kwa kila mtu nasema please, ukiona ndoto kama na hizo ama ndoto zozote, omba Mungu. Omba Mungu. Ukiomba Mungu ndiye atatupea direction na ndiye atakupea mwongozo, sababu unaweza kataa kuomba sababu umeziota. Yes, ndipo maana katika kitabu cha Isaya, Isaya alimuota alionyeshwa maono ya kuwa Yesu atakuja, ndipo akasema nimemuona, lakini si sasa. Nimemuona lakini so ina maana gani? Ni kwamba ya kwamba unaweza ota ndoto saizi ama unaweza onyeshwa maono ya mafanikio yako, lakini sababu umekosa kuchochea maono hayo ama kuchochea maombi hizo ndoto zikakaa kukuja haraka, zikakaa. Kwa hiyo ndio maana nasema ukiota ndoto, please omba Mungu, omba Mungu ili Mungu atutendee makuu na maajabu, ili Mungu akutendee makuu na maajabu, ili Mungu afanyikishe ama akuondolee kama ni laana, kama ni nini katika ndoto aziondoe. Shalom shalom. Nakushukuru sana tena, Mungu akubariki sana kwa kuwa unaendelea kutoa nani zako, comment yako na likes kwa ndani ya hapa ndani ya channel ama ndani ya runinga yetu. Mungu aendelee kukubariki na aendelee kukutetea. Shalom shalom, Mungu akubariki sana. Shalom.